Bwana, wakati dirisha la usajili liko wazi, mnyama Simba akijiandaa na msimu unaofuata, tumemwona msemaji wa klabu ya mnyama Simba Ahmed Ally anasema ya kwamba ameziona jezi za msimu unaokuja, alipoziona tu kazimia. Ule ubora umemfanya semaji akazimia. Tuko na mwamba GB 64 atupe za ndani kabisa kuhusiana na jezi za mnyama Simba. Kwema ndugu yangu GB?
Ni bwana kwema kabisa.
Uko vizuri kaka?
Ah, mimi niko poa kabisa.
Bwana msemaji anasema ameiona jezi ya msimu unaokuja na alivyoiona tu mwamba kazimia.
Mimi namnukuu Jailut mwenyewe. Jailut mwenyewe nilimuuliza, bwana vipi kuhusu jezi za msimu huu? Akasema jezi za msimu huu ni mara 5. Yaani ubora wake ni mara 5 ya jezi ya msimu huu tulioumaliza. Sasa fikiria hiyo jezi ikoje?
Kwa maana ubora ni mara 5 zaidi.
Kama jezi ni bora, hiyo ni mara 5 ya. Hivi inakuwaje? Maana yake ukiwa na 1000, mara 5 ya 1000 ni shilingi 5000. Si umeelewa? Maana yake jezi ya msimu huu ni mara 5 ya ubora ya msimu wa jezi ya nini? Ya msimu wa mwaka jana. Maana jezi ya msimu huu ni bora zaidi kuliko jezi ya nini? Ya msimu uliokwisha. Sasa kama jezi ya msimu uliokwisha, kuna baadhi ya wanayanga walivaa
Walivaa
na wanavaa
jezi ya mnyama kwa sababu ya ubora
Mimi ninao hapa sokoni Karume, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Paulo, anavaa. Kuna dogo mmoja anaitwa Musa naye Yanga anavaa. Wamenunua jezi nyekundu na blue, kila mtu anazo mbili mbili wanavaa. Yaani jezi ina ubora ambao uliotukuka. Yaani jezi mpaka sasa hivi ina miezi 9 mpaka 10, lakini ukiangalia quality yake ishafuliwa zaidi ya mara 60, lakini quality iko pale pale. Si umeelewa? Yaani quality iko pale pale. Vitu vyote vilivyokuwa branded from Europe. Umeelewa? Quality yake bado inadai ni mpya. Kasoro baadhi ya maandishi ambayo yamekuwa printed hapa hapa. Mfano kwenye Betway pale, yale yamekuwa printed hapa hapa ndio kidogo yale unakuta kama yanataka kuchunika. Lakini ukiangalia chata ya dola ile iliyokuja nayo, ukiangalia Mokola iliyokuja nayo, ukiangalia ile Jayrutty, mpaka sasa hivi jezi bado viko vile vile. Yaani ukivua, ukiitia perfume ukaipiga pasi, ukiitia kwenye mfuko, unaweza ukamuuzia mtu akamwambia jezi mpya na akanunua.
na akanunua
Kwa hiyo Jayrutty ametutendea haki kwenye swala la jezi. Na nadhani katika upande wa East ni namba 1.
East Africa.
Na East Africa, East and Central. Ukija Afrika nzima jezi yetu inaweza kashika nafasi ya pili au ya tatu kwa ubora.
Kwa maana pale anayewazidi ni Al Ahly au nani?
National Ahly tunaweza tukashindana naye. Sio anatuzidi mpaka watokee majaji. Sio umeelewa? Ukija na jezi ya Mamelodi Sundowns, quality ya kitambaa kile. Kwa sababu hii quality ya kitambaa kwa Afrika waliovaa ni hawazidi hata watu watatu. Sasa jezi ya msimu huu quality ya kitambaa ni ile ambayo imevaliwa na nchi takriban 5 au 6 kwenye kombe la dunia. Yaani kitambaa kilichovaliwa sasa hivi kwenye kombe la dunia kilichotawala ndicho kitambaa ambacho sasa hivi Simba naye ametengenezea nini jezi.
Imekwenda duniani zaidi.
Umeelewa? Uwezi ukaingia kwenye Israel na jezi mbovu.
Kwanza uwezi
Uwezi ukaingia kwenye Israel na jezi mbovu. Yaani kila kitu cha Simba kinatakiwa kiwe bora. Kampuni ya kutengeneza jezi ni bora hadi ya dola. Umeelewa? Quality ya kitambaa, cutting nini ni bora. Umeelewa? Rangi zetu ni bora, ni rangi za maendeleo. Umeelewa? Alafu twende sasa kwenye gari. Gari nalo ni bora vile vile. Na hata mikataba yetu ni bora, kikosi chetu ni bora, benchi la ufundi ni bora, na hata wachezaji wanaokuja ni bora.
kama msemaji amezimia basi itakuwa ni balaa zito hivi.
Balaa zito. Siku ya uzinduzi wa jezi mimi nakwambia umeme unaweza ukazimika Dar es Salaam nzima huo. Yaani mwanga ukawa unatoka kwenye jezi za watu wa Simba tu.
Kwenye giza mwanga ukakatika,
Jezi inatoa nini? Hicho kitambaa cha sasa hivi. Jezi nyeupe ya Simba sasa hivi. Yaani kama umeme umekata. Umeelewa? Yaani wakipatikana watu 10 sehemu inang'aa.
watu 10 tu, sehemu yote inang'aa.
Inang'aa.
Hii Karume yote inang'aa.
Kwa hiyo Jayrutty ametuheshimisha. Na ndio maana nawaambia wana Simba, huyu jamaa tumshike na tumkamate. Kwa hiyo sasa hivi kazi yake ameshamaliza. Kazi iliyobaki kwa wana Simba ni kuto kununua jezi feki. Najua wazalimu wapo, hawakosekani, watatengeneza jezi feki, lakini kikubwa sisi tuangalie scanning.
Sisi tutakuwa tuskani jezi zetu. Ukinunua jezi yako unaangalia, unaskani kwenye bako, ikikupa Diadora Simba Sports Club, basi hiyo ndio jezi ya nini? Ya Simba Sports Club.
Na hizi mnaskani jibi?
Hii inakuja. Ah, tena hii ndio balaa. Hii ndio balaa.
Mimi nimetoka kuskani ile tu.
Hii unaskani mpaka kwenye background ya kitambaa. Sio bako ni ile silikuwa bako ni. Hii mpaka kitambaa unaskani.
Yewe kweli?
Umeelewa? Kwa sababu ina maandishi ya ndani. Nataka kutoa kodi tena. Ina background ya ndani ya Simba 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 Simba. Kwa ukiskani tu lazima itakupa Simba. Ukiskani kitambaa itakupa Simba. Ukiskani ndani huko itakupa Diadora, kampuni mama iliyotengeneza jezi ya Simba Sports Club.
Bwana Jibi, ni mapema sana, tumeona misimu kadhaa iliyopita jezi za mnyama Simba zilikuwa zinachelewa, lakini kwa sasa Mwamba anakuambia jezi ziko tayari. Hii inatoa ishara gani Mwamba?
Hii inatoa ishara ya kampuni bora. Kwani huyu anayetutengenezea jezi Jayrutty amechukua tuzo gani juzi kati hapo?
Ilikuwa ni kampuni bora.
Hey, brand bora. Si umeelewa? Sasa nafikiri huyu ni mtu wa kawaida kawaida. Kwa hiyo huyu hachezi na kazi yake.
Yuko smart.
Kwanza kampuni yake inaongozwa na kijana mdogo, mkurugenzi mwenyewe ni kijana mdogo. Hata miaka 42 43 hajafika. Sasa nafikiri kila kitu chake ina maana kinaenda na kasi ya dunia ya sasa inayofanya nini? Inayotakiwa. Kwa hiyo jezi ya Simba tayari imeshatengenezwa na tayari pre-order. Wale watu wote ambao wanauza jezi kama kawaida yetu pre-order, nenda pale floor ya 7 Morocco Square pale, sawa eh? Ukifika floor ya 7 ile jengo la pili pale utakutana na ofisi za Jayrutty, nenda kaeke pre-order yako. Au namba za simu zipo katika nini, katika tangazo lile ambalo lilotolewa la pre-order. Angalia namba za simu kule, mpigie Jayrutty, piga ofisini pale, utakutana na kina Sulesh wapo watakuhudumia. Jayrutty ana mbambamba. Jayrutty ana mbambamba.
Msimu huu kuna yeyote atakayewazidi na kuwasogelea kwenye jezi ambazo hizi mnyama ametengeneza?
Sasa kama mtu kashindwa mwaka jana wakati anaanza hivi, ataweza sasa hivi kashakomaa? Yaani mwaka jana Jayrutty ndo kwa mara ya kwanza anaanza kutengeneza jezi. Sasa hivi ameshakomaa, kashatengeneza jezi za Rwanda. Hivi mpaka nchi kama Rwanda inampa jezi Jayrutty atengeneze. Rwanda, Burundi wamempa tenda ya kutengeneza jezi za timu ya taifa. Ambazo zitavaliwa AFCON. Na hata hapa Tanzania nina uhakika wale Skalia lazima atampa jezi, atampa tenda ya jezi nani? Jayrutty. Kimataifa. Ili kwenye AFCON tung'ae. Sasa nani anaweza akatusogelea? Kama mwaka jana Sheria Ngoi kakimbia. Kuna mwingine anaweza akaja kati ya mguu, watu wakatoa mavitenge, wakatoa mabatiki, Haieleweki.
Wanaweza wakajipanga
Nyingine sare za kanisa zikatoka. Umeelewa? Uwezo ukashindana na Jayrutty kwenye jezi. Sisi tunatengenezewa jezi na kampuni mama, kampuni bora ambao ni Diadora.
Pia dola.
Kwa hiyo hawabahatishi wale.
Umebahatika kuiona jibi? Hata design.
Sasa wewe rafiki yangu mimi mwana nisione. Ndio hivyo, hatutaki tu kutoa kodi. Ningekuwa na akili ya kijinga sasa ningekuwa shai post.
Kumbe unachokizungumza
Namwambia mwana Simba, msimu huu tunavaa jezi mara 5 ya jezi ile tuloivaa ya mwaka jana, ya msimu uliopita. Jezi ni bora mno. Yaani jezi ni bora, na sio jezi mpaka traki, kapelo, vitu vyote, laibendi, skafu, vyote ametengeneza. Na mpaka laba zipo. Yaani unamechisha kuanzia chini Diadora, unakuja hapa pensi Diadora, traki Diadora, yani full.
kofia ya dola.
Kila kitu.
Mtavunja rekodi ya msimu uliopita kwa maana ya kwamba jezi nyingi sana zilinunuliwa. Msimu huu mmejipangaje?
Ya tumejipanga na tutauza zaidi ya hii. Na ndio maana boss ameleta nini? Ameleta basi ambayo tutazunguka nalo Tanzania nzima. Yaani lile basi lile Tanzania Influencers, Simba Influencers. Umeelewa bwana? Wa Tanzania ndio tutaingia mle ndani ya gari, tutazunguka Tanzania nzima. Sawa, katika kulitangaza nini? Kuzitangaza jezi. Umeelewa? Kwa hiyo jezi lazima zitauzika sana. Yaani zitauzika sana na lazima tumpe big support kwa sababu kutokana na matendo makubwa aliyotufanyia. Jayrutty huyu ndio alosababisha unyela kwa Yanga umeisha. Jayrutty huyu baada ya kuingia yeye tu Yanga anatufunga tena.
Tano zile
Vikombe vishaanza kurudi, kombe moja tu ndo tumesulumiwa, lakini tulikuwa nayo tuchukue. Ina maana makombe yote kuja kwa Jayrutty kumerudisha hadi makombe. Huwezi ukavaa jezi bora hapo ukose vikombe. Umeelewa? Jayrutty huyu ametuletea mchezaji. Jayrutty huyu ametuletea vitu vingi. Basi mbili, moja litatumika kwa hamasa, Jingine kwa ajili ya wachezaji. Magari ya bilioni bilioni. Sasa nani anaweza akafanya hivi vitu? Umeelewa? Sasa kwa nini sisi tusimsupport Jayrutty? Hivi kwa nini mwana Simba ununue nini? Ununue jezi fake? Wakati mtu tayari ameshatia mabilioni ya pesa na anaendelea kutia mabilioni ya pesa. Kama sasa hivi ana mpango wa kututengenezea uwanja, akashamaliza masuala ya gari, sasa hivi tunataka tuanze uwanja. Na kandarasi kila kitu ameshamaliza, anasubiri go ahead tu ya Simba. Wakishampa go ahead anaanza kutengeneza uwanja. Na place ameshainunua, siwezi nikahitaji. Hapa hapa mjini ndio uwanja unatengenezwa, Kinondoni. Uwanja unatengenezwa sio Bunju, hapa hapa Kinondoni. Mjini hapa hapa. Sasa huyu mtu kwa nini wewe ununue jezi fake? Kwa hiyo tununue jezi original ili tuweze kufanya nini? Kumsupport bosi kwa ajili ya kufanya nini? Wa kuendelea kutimiza ahadi zake alizotuahidi. Kwa sababu hizi pesa hatoi mfukoni kwake. Hizi pesa anatoa kutokana na nini? Na mauzo ya jezi. Kwa hiyo tununue jezi original za Simba. Wewe hata kama ukikutana na fake achana nayo. Toa ripoti, tuwashughulikie. Lakini kikubwa tunatakiwa tununue jezi original ili tuweze kumsupport boss, aingize cha kuingiza ili aweze kututimizia ahadi ya kutujengea uwanja.
Kuelekea Simba Day sasa unawaambia nini mashabiki na jezi zitakaribia kuzinduliwa?
Na ndo ninawaambia, yani Simba Day tarehe 8. Simba Day tarehe 8, na nadhani hakuna hata wiki mbili mbele tutaanza kufanya nini? Kuzindua hamasa za Simba Day. Kinachotakiwa kila mwana Simba hakikisha umenunua merchandise ya timu. Yaani tuingie Simba Day tukiwa na jezi mpya, usije ukavaa jezi ya zamani. 45,000 sio pesa. Nunua jezi yako ya nyekundu, nunua jezi yako ya blue, nunua jezi yako nyeupe. Na isitokee kama mwaka jana watu wote tukaingia tukakimbilia jezi nyekundu, alafu jezi nyingine zikadolola huko. Inatakiwa tununue jezi zote. Chukua rangi unayoipenda, nunua jezi yako ihifadhi. Zikizinduliwa tu jezi, nunua jezi yako, epuka usumbufu ili tuelekee kwenye Simba Day. Inatakiwa tung'ae. Hiyo ni mtoko, lazima upendeze kuanzia chini, na hapo tunaenda kumsupport boss. Umeelewa? Kwanza hujui ni usajili gani aliofanya mkubwa. Umeelewa? Kwa lazima tununue vifaa vyake ili tuweze kufanya nini? Tuweze kumpa support.
Hivi kuna usajili wake pia msimu huu?
Kuna usajili wake msimu tena mkubwa tu. Utausikia, eh.
Au ile kipenzi cha mashabiki wa mnyama?
Ndo huyo, wewe tulia tu. Mimi Jayrutty namjua. Jayrutty si Mwaya. Mwaya ni mtu wa, yaani Mwaya ni msema kweli siku zote. Mimi yule namuita Mr. Msema kweli.
Misa?
Msema kweli.
Msema kweli. Bwana, kuna huyu mchezaji ambaye anatokea South Africa, Kelesto kutoka Sekhukhune. Inasemekana mnyama Simba anamhitaji, lakini Young Africans pia wanamhitaji pia GB 68.
Unajua Yanga sasa hivi kila akitaka kufanya sajili huwa mara nyingi anataka kumuhusianisha na Simba ili kumpa thamani yule mchezaji kwa mashabiki wake. Yaani mashabiki wamuone kwamba jamaa amefanya nini, amefanya kazi. Lakini kiuhalisia bado ni tetesi. Umeelewa eh? Na Simba kama atamuhitaji kwa Steve Barker, kwa jinsi anavyowajua wachezaji wa kule, saizi angekuwa kashaingia hapa kama tungekuwa tunamhitaji. Sasa kama tumemchukua Neo Maema, tumemchukua Rushine De Reuck, tutashindwa huyo?
Kazi ndogo sana.
Kazi ndogo sana. Kwa hiyo tusubiri, time will tell.
Kuna haja pia ya kumsikiliza mapendekezo ya kocha kwenye dirisha hili la usajili GB.
Ni vizuri kumsikiliza mwalimu kwa sababu mwalimu yeye ndo kila kitu. Mwalimu yeye ndo anafanya kila kitu. Sawa, kwa ajili ya kuijenga nini? Kuijenga timu. Kwa hiyo ni lazima umsikilize mwalimu anaongea nini, kwamba anamhitaji nani, anamhitaji nani, ili upate room ya kufanya nini? Ya kumlaumu kama timu haijafanya vizuri, kuliko kufuata matakwa yenu nyinyi, yeye matakwa yake hamyafuati. Huwa mara nyingi walimu wanakuwa wanafanya nini? Wanakuwa wanachemka.
Lakini una imani bado na coach?
Mimi na imani kocha sasa wewe utakuwa na kocha gani wewe? Si huyu kuna kocha wao amekuja huyu.
Bwana coach mpya.
Manqoba Ngesi. Hii watu wa Yanga hawawezi, kwa sababu kama hujaishi South Africa, hujakaa na Wazulu, huwezi kutaja jina la huyu jamaa.
Linatamkwaje?
Manqoba Ngesi.
Jibini, ndio hivyo?
Mimi si nimekaa South Africa. Sio usije ukasema Manikoba, sio Manikoba, yule Manko. Unasemea huku Manko, Manqoba Ngesi. Umeelewa? Ndio jina lake. Sasa mimi nawachagulia jina watu wa Yanga, najua watashindwa kulisema hili jina. Wao wamuite Manifongo tu. Manifongo. Kocha wa Yanga sasa hivi ni Manifongo.
Jibi watakupiga watakumwacha nje.
Manifongo. Yule Manifongo mwimba singeli. Hamna kocha mimi.
Bwana, lakini takwimu zake wamesema zimejaa kweli, zimeshiba kweli kweli.
Takwimu za takwimu uongo, hakuna mwalimu anayetolewa takwimu za akiwa mwalimu msaidizi.
Jibi katoka.
Wanakwambia akachukua kombe la nini? Kombe la African Football League. African Football League kocha mkuu alikuwa nani? Hadi kocha alikuwa nani? Si Mkwana. Ili kombe la ligi juzi hapa wamechukua wale la klabu bingwa waliochukua Mamelodi juzi hapa. Yule alikuwepo, labda alikuwa mshikashika nani?
Mshikashika bipsi. Hata kutuletea utani bwana.
Hivi kocha mkuu akichukua ubingwa, kocha msaidizi hawi sehemu ya nani ya
Kwa hiyo Matola naye kachukua makombe mangapi? Maana Matola makombe 4 ya ligi. Makombe chungu mzima. Robo finali sio 7. Kwa hiyo zote zile Matola sange kwa kasapata timu sasa hivi.
Kwa hiyo wewe JB hukubali kabisa.
Hakuna, ukishakuwa msaidizi wewe ni msaidizi, ukishakuwa wewe tena sio msaidizi namba 2. Mama benchi la Mamelodi Sundowns lina walimu 13. Sio umeelewa? Walimu 13. Makocha wakubwa wale, ma senior coach. Mamelodi Sundowns unaweza ukakuta wako 4. Kuna wa Brazil mle, kuna wa Argentina, wapo pale wametulia. Umeelewa? Yule atapoa timu yule. Mwafrika pale alobahatika ule nani Pison Masomane na huyu nani.
Mkweli.
Kwanza ukimwona kocha wewe ana tetesi, huyo hamna mwalimu humo.
JB.
Mwalimu bora ni yule ambaye kwanza zinaanza tetesi. Kwani si walikuwa na tetesi ya Fadlu Davids? Wameshindwa gharama. Si umeelewa? Fadlu Davids ambaye kashaonyesha kashafika mpaka finali, wameshindwa gharama. Si walikuwa wanasema wanamchukua Fadlu Davids. Yule kwa sababu mwalimu mkubwa tetesi lazima ziwepo. Lakini huyu mwalimu huyu huyu alikuwa Mamelodi kakaa anaokota okota bipsi. Hana shughuli, ndio maana wamemchukua kirahisi. Hawana hela. Ala.
JB.
Wewe utamchukua mzungu aje kufundisha timu yako na timu yako ya ujanja ujanja. Hela hawana.
JB, timu kubwa Mamelodi Sundowns kuwa hata msaidizi ina maana kwamba ni kocha mkubwa JB.
Ukubwa. Sasa kama unaokota bipsi, unapanga panga bipsi masaa mazoezi. Simba kuna walimu wangapi?
Yupo
Steve Barker ana msaidizi wake. Alafu kuna Matola, kina John Bocco. Sasa wewe ukipewa John Bocco, si Simba naye?
nani kocha wa Simba?
Si kocha wa Simba? Kwa hiyo naye mkubwa sio? Vipi babu?
Hawezi kuwafikisha mbali yule.
Hawezi kuwafikisha popote. Alafu shida ya Yanga sio kocha. Yanga anatakiwa afanye usajili bora. Sio bora usajili, afanye usajili bora. Ndio anaweza akakompete. Huyo mwalimu nakwambia yule pale. Christmas kuna sikukuu gani kabla ya Christmas?
Ni Christmas hapo kuna Idi hapo.
Ni Christmas tu.
Kuna Idi na Desemba. Uhuru sema.
Yule mwalimu yule 9 Desemba afiki. Mimi nakwambia inawezekana ikawa hii mechi ya dabi ya tarehe 12 yule mwalimu akaondoka.
Kabla ligi haijaanza.
Oh, nakwambia mimi Yanga nawafahamu. Lakini kiuhalisia yule mwalimu yule afiki 9 Desemba yule. Hii dabi atacheza Jumatano. Sasa wewe una Shalulile kule juu. Faisal uko chini una Chama, una Mpanzu kushoto kulia una nani, una Libe Segwe, una Haula. Hivi unafungwa goli ngapi? Hapo uwanja Benjamin Mkapa ushapona. Si unatoa tanane pale au shamba la bibi? Bwana cha balaa, Simba inatisha.
Bana, shukrani sana JB.
Asante sana.